Kutokana na kuwepo kwa ubadhirifu wa fedha kwa kutofuata utaratibu wa sheria pamoja na kutokulinda rasilimali za halmashauri, Baraza la Madiwani halmashauri ya Chemba limewasimamisha kazi kwa mwezi mmoja watumishi wa halmashauri hiyo ili kuweza kupisha uchunguzi. Akizungumza katika baraza la madiwani kikao cha robo ya tatu kilichofanyika hii leo na kilicholenga kupitia taarifa ya fedha na matumizi yake, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mheshimiwa Saidi Sambala amewataja watumishi hao huku akieleza sababu zilizopelekea kusimamishwa.
Katika maazimio ya watumishi watano ambao tumewaazimia kwa ajili ya kupisha uchunguzi, wa kwanza kabisa ni ndugu Simon Langoi, mkuu wa idara ya mifugo na uvuvi. Wa pili ni ndugu Geoffrey Pima, mkuu wa idara ya sheria. Wa tatu ni ndugu Michael Mapera, mkuu wa idara ya manunuzi. Ndugu Gwamaka Magira, mkuu wa idara ya utumishi, na watano ndugu Uria Ndelo ambaye ni mkuu wa idara ya elimu sekondari. Lakini mkuu wa idara ya elimu sekondari, kwa sababu kuna jambo la mitihani la kitaifa linaendelea na ni swala miongoni mwa masuala ya ulinzi na usalama ya nchi, ataendelea na majukumu yake ya mitihani mpaka pale itakapoisha, basi atatolewa maelekezo kimaandishi ili na yeye aendelee katika utaratibu wa kuwasimamisha sawa na wenzake kwa ajili ya kupisha uchunguzi katika zile tuhuma ambazo zimeonekana katika ile mijadala ambayo tumeona. Moja ya tuhuma kubwa kabisa ikiwemo ni matumizi mabaya ya ofisi, matumizi mabaya ya rasilimali, lakini kuto kufuata taratibu za vikao katika kufanya maamuzi na hasa yanayohusu fedha za halmashauri, lakini vile vile ni mwanasheria kuto kusimamia taratibu za kisheria katika mambo ya mikataba na mambo mengine yote yanayohusu uendeshaji wa halmashauri. Lakini pia kuna tuhuma za zoezi la chanjo ambalo halikwenda vizuri na likapelekea mzabuni tuliyempa kandarasi ya kuendesha zoezi la chanjo kukusanya fedha yeye kwa kutumia posti zetu na mwisho akaondoka na fedha zetu. Lakini pia vile vile kwa upande wa ripoti ya mkaguzi wa ndani ambayo ina hoja nyingi sana, ikiwemo vikundi vya mikopo kina mama, vijana na walemavu kupewa mikopo bila kufuata taratibu za kisheria, ikiwemo kusaini mikataba, kupitia vikao kwa ajili ya kuhakiki vikundi ambavyo vinapaswa vipewe mikopo. Jambo hili kwa sababu pia linamhusu moja kwa moja wahusika niliowataja, na lenyewe pia limejitokeza katika ripoti ya mkaguzi wa ndani, na tukaona ni vizuri tuchukue hatua ili turudi kama halmashauri katika misingi ya kuendesha taasisi hii.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Sambala amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutoa fedha za ujenzi wa madarasa maarufu fedha za Uviko, huku akieleza kuwa katika ripoti ya mkaguzi mkuu wa halmashauri hiyo majengo ya madarasa yaliyo mengi bado hajakamilisha ujenzi wa madawati, hivyo kwa kujiridhisha kwa kufanya uchunguzi huo ni kujenga dhana ya uwajibikaji na kuaminiana.
Inaonekana kweli majengo yamejengwa, lakini majengo yaliyo mengi, seti za madawati hazijakamilika, na katika ukaguzi wa awali uliofanyika kuna shida nyingi zimeonekana ambazo sasa tunaruhusu ukaguzi mwingine ukafanyike kwa ajili ya kuja kupata uhalisia. Tafsiri yake ni kwamba wenye idara husika walishindwa kusimamia vizuri, na tumeona ni vizuri tukajiridhisha ili tuje tujenge dhana ya uwajibikaji na kuaminiana. Ndio maana tunataka kwenda kuchunguza jambo hili, lakini pia tutakuwa tumemheshimisha rais wetu ambaye yeye aliona ili watoto wa Tanzania wasiteseke, wasome vizuri, akaleta fedha nyingi, lakini sisi tukashindwa kuzisimamia vizuri ili ziweze kuendana sambamba na malengo ya rais wetu ambaye yeye anaamini kuwekeza katika elimu.
Hata hivyo, kwa upande wake, katibu tawala wa mkoa na mlezi wa wilaya ya Chemba Bi Fatuma Mganga amewataka watendaji kuwa na misimamo ya kazi, kwani utaalamu hauonekani katika vyeti, huku akieleza kwamba imani yake kwa wilaya ya Chemba ni kuwa juu kwa maendeleo kimkoa.
Watendaji wenzangu, mimi niwaambie jambo moja. Ungejua kuwa mtaalamu ina heshima yake. Si jambo la busara mtendaji ukaja ukakosolewa na mheshimiwa diwani, si busara. Na hiyo lazima muiweke kama principle, na wafundisha principle za kazi. Mtaalam, usionyeshe utaalamu wako kwenye vyeti, onyesha utaalamu wako kwenye presentation, kupresent vitu vyako. Wakati mwingine unaweza ukasikia kwamba yani hawa waheshimiwa madiwani hili wala hawa, yani wana kelele tu, hamna jambo la msingi.
Tusiconclude kwa sentensi kama hizo. Tuweni matomaso. Kila jambo tunaloelezwa liangalie mara tatu tatu. Maana yake ni watu wazima. Unadharau alafu unashindwa kuja kujieleza mbele za wanaokusimamia, matokeo yake wakati mwingine hayawi mazuri. Kwa hiyo mimi pia nina wajibu wa kuwamenta hawa watendaji, waende wakawe kama vile ambavyo waheshimiwa madiwani mnataka, na mimi ninaamini watakwenda kuwa, kwa neema ya Mungu watakwenda kuwa. Sasa sijawahi kuwa mahali popote nikawa na jukumu hilo, kwa kweli nikafeli na nikashindwa. Sidhani kama hili litaanzia Chemba. Kama bado kuna changamoto ya kutokuelewana pande mbili, mimi ninaamini huko kutokuelewana hakuna muda mrefu. Tutatulia tuli, tutafanya kazi na Chemba ile tunayoitaka lazima itakuwa.
Mwisho wa habari kutoka hapa One Step Media Online Television. Langu jina ni Meko Joji Oji, Mtanzania. Shukran.